Welcome back and thank you for trusting Weekend at 1. Police in Thika, Kiambu County have recovered electricity installation equipment belonging to the Kenya Power and Railways Metals, estimated to be worth millions, from a shop in Thika town. Among the equipment confiscated include rolls of copper and aluminium wire cables and railway line metals believed to have been stored in a store for sale to scrap metal dealers. Some of the cables displayed to journalists at the Thika police station have already been dismantled and oiled to perhaps conceal their source.
Kamata hii sasa wewe.
Bila kuangalia
Naye power akupatie.
kama mnaulizana maswali.
Unavuruta.
Tuliweza kupata suspect moja mwenye alishikwa na tukaweza kupata hizo exhibit, tuko nazo, tuko na suspect, tunatayarisha kumpeleka mbele ya mahakama. Ningependa kuomba wananchi, tumekuwa na challenge ya kuwa na wizi ya transformer katika hii area yetu, nyayo za stima. Naomba wananchi tushirikiane na polisi na kila mtu awe wa kujitolea sana sana kwa hii wizi ya transformer. Kila mtu mwenye ako karibu na transformer, stima ikipotea tu mara moja, wenye wako karibu wanachungulia, ndio tupate kupata wenye wanaiba hizo transformer.
Away from that, President